Mheshimiwa Spika, maandalizi ya msimu wa kilimo wa mwaka 2022/2023 yanaendelea sambamba na kuwezesha upatikanaji wa pembejeo muhimu hususani mbolea, madawa na wastani wa matumizi ya mbolea nchini katika kipindi cha kati ya mwaka 2019 mpaka 2020 hadi 2021/22 umeendelea kuwa tani 430,000. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti 2022 upatikanaji wa mbolea nchini umefikia tani 213,403, sawa na asilimia 49.6 ya wastani wa matumizi ya mbolea. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa upatikanaji wa pembejeo katika kuongeza tija kwenye kilimo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa shilingi bilioni 150 ya ruzuku ya mbolea ili kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa wingi kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa mwaka 2022/23 utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na hivyo kuwa na usalama wa chakula na kukidhi upatikanaji wa malighafi za viwandani kama ambavyo inahitajika. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu 2022, wakulima 956,920 wamesajiliwa kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku, ambapo jumla ya tani 60,882 za mbolea zimenunuliwa na wakulima katika mikoa ya Arusha, Iringa, Mbeya, Morogoro, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Songwe. Nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia wakulima kwenye maeneo yao kwa wakati. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2021/22 tathmini ya awali ya uzalishaji wa mazao ya chakula ilionyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula umefikia tani milioni 17.4. Kati ya kiasi hicho, uzalishaji wa mazao ya nafaka unaohusisha mahindi, mchele, mtama, uwele, ulezi na ngano ni tani milioni 9.4, na mazao yasiyokuwa nafaka ambayo ni jamii ya mikunde, mihogo, ndizi, viazi vitamu na mviringo, uzalishaji ni tani milioni 7.9. Mheshimiwa Spika, mahitaji yote ya chakula yanayojumuisha nafaka na yasiyo nafaka kwa mwaka 2022/23 ni zaidi ya tani milioni 15, ambako tani milioni 9 ni za mazao ya nafaka na tani milioni 5.5 ni mazao yasiyo na nafaka. Kwa kulinganisha uzalishaji na mahitaji, nchi yetu ina kiwango cha utoshelevu wa chakula wa tani wa asilimia 115 na kuwa na ziada ya chakula tani zipatazo milioni 2.3. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha utengamano wa hali ya chakula nchini unaenda kuimarika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Hatua hizo ni pamoja na kuwezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuhifadhi tani 147,142 na kuendelea kununua mazao ya chakula kwa ajili ya kuhifadhi. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuhifadhi akiba ya chakula tulionayo na kuwa na matumizi sahihi ya chakula.